TASAC, Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC, kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.
Jina langu naitwa Mariam Mwayela, ni kaimu meneja wa masoko na uhusiano kwa umma kutoka shirika la wakala wa meli. Leo tuko hapa Mwanza South ambapo meli hii ya Mv Mwanza inafanyiwa matengenezo. Na katika kufanyia matengenezo hayo, mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli ameweza kutembelea meli hii na kujionea yale mazuri ambayo yanafanywa na mkandarasi na serikali ya awamu ya sita ili kuweza kuboresha usafiri kwa njia ya maji hapa katika mkoa wa Mwanza. Karibuni tumsikilize mkurugenzi mkuu akielezea nini dhamira au nini lengo la ziara yake katika meli hii. Karibuni sana.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC, moja ya jukumu linalofanya ni kueffect mkataba wa usafiri majini au the Merchant Shipping Act, ambapo kimsingi mkataba huo unasimamia masuala ya safety and security, ulinzi na usalama wa vyombo na shughuli za usafiri majini. Kwa hiyo tulichokifanya hapa, tulikuja na mwenyekiti wa bodi, makamu mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa management kutembelea meli yetu ya Mv Mwanza ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 92, kwa maana kwamba kuona hatua za ujenzi zimefikia wapi, lakini pia kwa sisi kama shirika ambao tuna jukumu la kuikagua mara kwa mara itakapoanza kutoa huduma ili kuhakikisha inabaki na usalama wa hali ya juu, kwa sababu safety is number one, kwamba tutahitaji mahitaji gani, kwa maana tumetembelea kile engine room na kuangalia requirement ya mikataba mbalimbali. Kuna mkataba wa MARPOL na una annex mbalimbali ambao kuhakikisha meli haichafui maji, meli inatembea kwa, kuna mambo ya ballast water management, ni mikataba ya kimataifa mbalimbali. Kuna mkataba wa Solar Safety Life of Sea. Kwa hiyo kuna mikataba ambayo kama meli kubwa ya tani 3400 ni meli kubwa japo inatembea kwenye maji ya ndani. Kwa hiyo jukumu kama la TASAC ni kuhakikisha tunakuwa tuna wataalamu wa kutosha kukagua meli, lakini sio tu meli, pia na mabaharia, kwa sababu mabaharia wanaofanya kazi kwenye chombo kama hichi lazima wawe na sifa za kutosha kufanya chombo, wana vyeti vinavyowatambua sifa zao za utendaji kazi katika chombo kama hichi, pamoja na captain au marine engineer anayeendesha mitambo kule chini. Kwa hiyo tulikuja na mwenyekiti wa bodi, ni sehemu ya kujifunza, lakini pia kuangalia uhitaji wetu kama TASAC. Sasa tunapokwenda kwa meli, tumeambiwa mwakani mwezi wa 5 itaanza kufanya kutoa huduma, tutatakiwa kuwa na capacity gani kuhakikisha katika eneo hili la bahari la Ziwa Victoria na maziwa mengine tunasimamia, ni jukumu letu kusimamia, kukagua na kukipa cheti pia cha ubora meli kuanza seaworthiness certificate kwamba inaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tutaangalia pia, hata tumekagua maeneo wanaokaa mabaharia watakuwa na kama maeneo gani. Kuna mikataba kama mkataba wa Maritime Labour Convention unaosimamia haki za mabaharia kwenye vyombo. Je, maeneo yale yametosheleza masharti ya mabaharia? Eneo anaofanyia captain kazi linatufaa au kule chini kwenye chumba cha marine engineer kuna joto kule? Je, ile sehemu ambayo atakuwa anafanya yeye majukumu yake itakuwa inaweza kumpa comfort ya kukaa kule chini na kufanya majukumu yake? Kwa hiyo kimsingi ni kujifunza na sisi kuangalia namna ya kuanza kujipanga kama taasisi dhibiti ya shughuli za usafiri majini. Kwa hiyo kubwa la ziara ndo hilo na kupata tu uelewa wa stage ya hatua meli ilipofikia.
Kwa niaba ya bodi na management ya TASAC kwa ujumla, tumefarijika kwa nafasi hii mliotupa ya kutembeza kwenye Mv Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kujionea ni nini ambacho kimeshafanyika, na kwa maelezo yako ni kwamba ni asilimia 92 ya ujenzi umeisha kamilika. Tunategemea kwamba tutapata nafasi ya kuja kuona mtakapokuwa mnafanya sea trials na mtakapokuwa mnafanya commission. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya. Endeleeni kufanya hivyo kwa sababu serikali imeshatumia pesa nyingi sana hapa, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasubiri kwa hamu. Katika moja ya miradi mikubwa ambayo inafanyika katika Ziwa Victoria ni ujenzi wa Mv Mwanza hapa kazi tu. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo kwa nia ya kuisupport serikali, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambayo imekusudiwa kutokana na investment ambayo imefanywa na serikali. Nasema asanteni sana, nawatakia kazi njema.
Tulichobaini meli inakwenda vizuri na kimsingi tumejiridhisha maeneo yote ambayo yanahitaji kuwepo katika meli kwa maana ya kimuundo yamezingatiwa, lakini bado meli haijaanza kufanyiwa majaribio yale ya baharini, na tunaamini itapoanza kufanyiwa majaribio basi lazima watatupa taarifa na tutaleta wataalamu wetu kwa kuwa sehemu ya timu itakayokuwa inafanya hizo testi za baharini.
Ndipo tutajua kama kuna changamoto, lakini kimsingi kama kwa ujenzi hatua iliyofikia, na tumeambiwa kwamba vifaa karibia vyote vimefika, ni vichache tu viko bandarini. Tunaamini mradi unakwenda vizuri sana. Kwa hiyo hatuna shida kabisa katika utekelezaji wa mradi, na tunawapa hongera kubwa MSL na Mheshimiwa Rais pia katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Wa TASAC Online TV, baada ya kushuhudia ziara hii ya mkurugenzi mkuu, basi niwatakie tena siku njema na msikose kuendelea kuangalia TASAC Online TV. Asanteni sana.
Shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC.